Nawe, inua moyo wangu niseme nawe, oh. Tuongee lugha ya mbingu, dunia isisikie. Oh. Natamani sana kuzungumza nawe, inua moyo wangu nizungumze nawe.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana na binti za Mungu duniani kote. Hii ni sauti ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Tumaini Kabuje wa kanisa la Uzima na Ushindi lililoko Biharamulo, Kagera, Tanzania. Ninapenda kukukaribisha katika kusikiliza na kusikia jumbe za sauti ya Bwana Yesu Kristo mwenyewe akizungumza na kanisa lake duniani kote kupitia vinywa vya watumishi wake waliopata neema ya kutumiwa kama vyombo tu ili kufikisha jumbe mbalimbali kwa kanisa na jinsi ilipasavyo kanisa la Bwana Yesu Kristo kuenenda katika ulimwengu huu wa sasa. Jumbe hizi ni maalum sana kwa kanisa kulionyesha njia ya utakatifu kama maneno matakatifu yasemavyo katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 27, pia katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari ule wa 14. Jumbe hizi ni upendo wa Bwana Yesu kwetu kwa jinsi alivyokuwa akijifunua katika ibada zetu zenye nguvu na uwepo wa Mungu na katika chumba cha maombi. Ni ombi langu kuwa Bwana Yesu Kristo kupitia Roho wake Mtakatifu akujalie neema ya kusikiliza, kusikia na kuamini jumbe hizi kwamba zinatoka kwake kwa ajili yako ambaye wewe ndiye kanisa. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari ule wa 25, neno la Mungu linasema, angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni. Mungu akubariki sana. Karibu upate kusikia. Amen.
Wanangu, wanangu, mi Mungu nawapenda, nawapenda wanangu, nawapenda wanangu, nawapenda wanangu. Sitamani mpotee katika uangamivu wa shetani, sitamani wanangu mpotee katika uangamivu wa shetani, bali wanangu, natamani kila wakati mnijue mimi Mungu, natamani kila wakati mnielewe mimi Mungu, natamani kila wakati mjifunze kutoka kwangu mimi Mungu. Shetani asije akatawala nafsi zenu na kuwajaribu na kuwanajisi vinywa vyenu. Hebu kila wakati likirini jina langu. Jina langu ni kuu, jina langu ni takatifu, nalo linapita majina yote. Waweza ukataja majina ya wafalme katika ulimwengu huu, waweza ukataja majina ya miungu katika ulimwengu huu, lakini tambua liko jina moja linalopita majina yote, linalopita majina yote, linalopita majina yote, linalopita majina yote, na jina hilo litasimama kuhukumu maskini na matajiri, litasimama kuhukumu wakubwa kwa wadogo, litasimama kuhukumu wenye mali na wasiokuwa na mali, litasimama kuhukumu wadogo kwa wakubwa, wasiokuwa na fedha na walio na fedha, wasiokuwa na mali na walio na mali. Jina hili nalo litahukumu kwa haki takatifu, wala halitapendelea mwanadamu, wala halitapendelea kiumbe chochote. Litasimama kuhukumu kwa utakatifu, tena pasipo upendeleo. Jina lisilopendelea, jina lihukumuyo kwa haki, linalosema haki, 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 haki. Hata sasa jina hilo linatenda kazi katika haki, wala lipendelei mwanadamu, wala lipendelei mwanadamu, na kusema ya kwamba huyu ni mkamilifu mbele zangu, na kusema ya kwamba huyu ni mdhaifu mbele zangu. Linatenda kazi pasipokuwa na upendeleo, pasipokuwa na upendeleo, pasipo kutazama sura za wanadamu, wala maumbile ya wanadamu, wala fedha za wanadamu, Utajiri mkubwa ni kwangu mimi Mungu, umetoka kwangu mimi Mungu, umetoka kwangu mimi Mungu. Mwanadamu, yafaa nini ukitajirika katika ulimwengu huu ukanikosa katika mji mtakatifu Yerusalemu? Lakini tambua mwanadamu, lakini tambua mwanadamu, tajiri kuuona mji wangu mtakatifu ni vigumu mno, ni vigumu mno, ni vigumu mno, ni vigumu mno, ni vigumu mno. Tajiri kuuona mji mtakatifu Yerusalemu ni vigumu mno. Wanangu, nawaeleza, mwenye mali na mwenye fedha kuuona mji mtakatifu Yerusalemu ni vigumu mno. Je, mali zako unazitumia katika utendaji kazi upi? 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 Upi sasa? Mali zako unazitumia katika utendaji kazi upi? Je, wazitumia katika masengenyo, wazitumia katika majivuno, wazitumia katika kujiinua kwa wanadamu, au kujisifu mwenyewe, au kujiona bora mwenyewe? Wengi watanikosa pamoja na mali zao, pamoja na fedha zao. Taka baraka takatifu itokayo kwangu mimi Mungu, isiyojawa na majivuno ndani yake, isiyojawa na kiburi ndani yake, isiyojawa na hila ndani yake. Baraka hiyo ikishuka kwako mwanangu, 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 kila mwanadamu tamuona wa thamani, na kila mwanadamu mtashirikiana baraka hiyo, mtashirikiana baraka hiyo, baraka hiyo, baraka hiyo. Utasaidia wasiojiweza, utasaidia wasiojiweza, wasiokuwa na mavazi utawavisha, wasiokuwa na vyakula utawalisha mwanangu, utawalisha mwanangu, utawalisha mwanangu. Mimi ni Mungu ning'ae, nijae katika mwanga wangu mtakatifu. Naangalia kila nafsi ya mmoja, nakagua kila nafsi ya mmoja, maana mimi ni Mungu, ni Mungu nisiyejipinga. Nijapo kwenu kwa njia ya moto, wanangu, msijiulize. Mimi ni Mungu wa kuogopwa milele. Mimi ni Mungu, ni Mungu nisiyezoeleka mwanadamu. Pata kunitambua, pata kunitambua, pata kunitambua. Mimi ni Mungu wa kuogopwa milele na milele. Mimi ni Mungu wa kuogopwa milele na milele. Wanangu, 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 nitakeni sasa Ibilisi asitawale nafsi zenu, asitawale nafsi zenu, asitawale mawazo yenu, maana mimi ni Mungu, ni Mungu nisiyejipinga. Natenda kazi mahali pa patakatifu pa patakatifu. Wanangu, naishi kwenye nyumba iliyo takatifu, iliyojitakasa. Miili yenu ni hekalu langu mimi Mungu, ni hekalu langu mimi Mungu. Mwanadamu achafuapo mwili wake, achafuapo hekalu la mwili wake, mimi Mungu napisha, napisha, napisha. Uchafuapo kwa mawazo mabaya, kwa hisia mbaya, mimi Mungu napisha, maana siwezi kuchangamana na uovu kamwe, siwezi kuchangamana na uovu kamwe, siwezi kuchangamana na uovu kamwe. Mimi ni mtakatifu, mimi ni mtakatifu, mimi ni mtakatifu. Ebu mwanadamu, fikiri sasa, ni mawazo mangapi unayoyawaza? Ni mawazo mangapi unayoyafikiri? Tambua sasa, kila uwazapo vibaya, mi Mungu napisha, Napisha, sichangamani. Hebu mwanadamu, naomba nieleweke kwako sasa, naomba nieleweke kwako sasa ya kwamba mi Mungu sichangamani, sichangamani na uovu. Fahali wawili hawawezi wakakaa zizi moja, hawezi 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 wakakaa zizi moja. Kisima kimoja kiwezi katoa maji masafi na maji machafu. Wanangu, naomba nieleweke kwenu wanangu, naomba nieleweke kwenu wanangu, wanangu, naketi mahali papatakatifu, papatakatifu. Ukifungua moyo wako kwa utakatifu na kwa unyenyekevu na kwa kuniogopa mimi Mungu, nami nitaweza kufanya makao. Lakini mwanadamu, usije mbele zako kwa kuniogopa kwa nje, ndani yako umenikataa mimi Mungu. Nayo mioyo hiyo mimi Mungu naiona na kuitazama na kuitazama na kuitazama na kuitazama na kuitazama. Ole wako mwanadamu tafutaye unyenyekevu kwa mwanadamu pasipo kutafuta unyenyekevu kwangu mimi Mungu. Kumbuka mimi Mungu nipo kila wakati, nipo kila saa, najua mawazo yako mwanadamu. Hujawahi waza vyema hata mara moja. Kila wakati unawaza yaliyo mapotofu, kila wakati unawaza yaliyo maovu. Nayajua mawazo yako, nayo si mawazo mema, nayo si mawazo mema. Kila wakati ni mwanadamu unayejawa na hisia chafu, unajawa na mawazo machafu, unajawa na hisia chafu. Sasa dhibiti milango ya Ibilisi, shetani asitumie fahamu zako, asitumie fahamu zako, asitumie fahamu zako. Yajapo mawazo ya namna hiyo, kimbia mara moja mbele zangu, tafuta uso wangu, nami niweze kuachilia ulinzi katika fahamu zako, nami niweze kuachilia ulinzi katika fahamu zako, nami niweze kuachilia ulinzi katika fahamu zako, ulinzi katika fahamu zako, ulinzi katika fahamu zako. Mwanangu, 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 omba niachilie mngojezi katika kinywa chako. Usinene tu maneno yasiyokuwa na maana, maneno yasiyokuwa na sababu, maneno yasiyonipendezesha mimi Mungu. Mwanangu, ebu omba ngojezi liweze kumleta katikati ya kinywa chako. Hakuna jambo lisilonishinda mimi Mungu. Yale yanayoshindikana kwa wanadamu, kwangu mimi Mungu yanawezekana. Ebu nitake mwanadamu, uone kama sitoweza kutenda kwako, uone kama sitoweza kutenda kwako mwanangu. Kama sizitendi kazi za Baba yangu, msiniamini sasa, msiniamini sasa, msiniamini sasa. Lakini kama mnaona nazitenda kazi za Baba yangu, niaminini, maana mimi ni yule yule jana na leo na hata milele, sitabadilika kamwe. Utendaji kazi wangu uko pale pale, tena unazidi kupanda viwango vingine, unazidi kupanda viwango vingine. Mwanadamu mwingine waweza kufikiri na kuwaza, inawezekanaje? Ukiruhusu mimi Mungu nafsi yako nitawale, kila wakati nitanena nawe, kila wakati nitasemezana nawe, kila wakati nitazungumza nawe. Mtumishi wangu Musa hakutembea kwa shauri lake, hakutembea kwa shauri lake, alitamani kila wakati, kila wakati, kila wakati anisikie mimi Mungu nanena nini, anisikie mimi Mungu nanena nini. Alitamani kila wakati anisikie mimi Mungu nanena nini, Anisikie mi Mungu nanena nini? Anisikie mi Mungu nanena nini? E Bwanangu, fikiri, si kwamba Musa alikuwa mkamilifu, hata yeye kuna wakati alikuwa anakosea maelekezo yangu, alikuwa anakosea maelekezo yangu. Aliweza kunikosea hata wakati ule nilipomwambia nenda kapige fimbo katika mwamba, nao maji yatatoka, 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 yatatoka. Mimi ni Mungu mwingi wa rehema. Mwanadamu akinijia kwa kuniogopa, nitamrehemu tu, nitamsafisha tu, nitamtakasa, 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 nitamtakasa. Mimi niliyeweza kushusha mana na kuwalisha wana wa Israeli, naweza kushusha hata sasa mana takatifu, wanangu, mkala mkashiba, mkashiba, mkashiba. Mimi niliyeweza kushusha mana katikati ya safari ya wana wa Israeli, niliyewapatia chakula, niliyewapatia maji wakanywa, wanangu, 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 wanangu. Miaka 40 wako jangwani wakitembea, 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 lakini mavazi yao hayakuweza kuisha, hayakuweza kuisha wanangu, hayakuweza kuisha wanangu, hayakuweza kuisha wanangu. Hebu tazama sasa, mwanadamu, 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 mwanadamu. Vya ulimwengu vyote vitapita, vitaisha, vitakwisha, lakini neno langu liko pale pale, litasimama milele na milele, litadumu vizazi na vizazi, litafundisha vizazi na vizazi, kizazi cha Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi na kizazi cha Yakobo, litafundisha vizazi vyote, karne zote litafundisha. Neno langu halitapita wala halitaisha, litasimama milele na milele, litadumu vizazi na hata vizazi. Mwanadamu, mwanadamu, hata maneno haya ninenayo katikati yenu hayatapita, hayatapita, yatasimama milele na milele, yatasimama milele na milele. Waweza kusema na nena na kuisha mahali hapa, ipo siku sio izani, sauti hizi zitasikika masikioni mwako, zitasikika, zitasikika zikikuelekeza, zikikuongoza na zikikuonya na kukukaripia. Sasa mwanadamu, utajificha wapi? Utajificha wapi? Pengine utakimbia huku na huku ukitamani kujificha katika kichaka. Kichaka hiyo siku nacho kitakukimbia. Utatamani kujizika katika shimo, shimo nalo siku hiyo litakukimbia, hata kuzimu nayo itakukimbia, maana maovu yako yote yatakuwa wazi, nipate kukuhukumu katika haki yangu takatifu. Utatamani kujichimbia katika shimo ujizike, lakini ardhi nayo itakukataa, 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 itakukataa. Hata majengo ya majumba yenu ya ulimwengu ni hapa, yatawakataa, yatawakataa. Mwanadamu nielewe, yatawakataa, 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 yatawakataa. Miaka 7 ya wokovu wangu mimi Mungu, miaka 7 ya uzilisho wangu mimi Mungu, miaka 7 ya kuandaa kanisa langu na kutakasa watakatifu wangu. Oh, wanangu, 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 hebu fanyeni bidii sasa kufua mavazi yenu. Oh, wanangu, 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 wanangu. Oh, fanya hima Kutafuta utakaso utokao kwangu, kutafuta utakaso utokao kwangu, kutafuta utakaso utokao kwangu. Mwanangu, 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 nijueni zaidi mimi Mungu. Bado mshtaki wenu amefungwa, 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 amefungwa. Mtakapomuona anatenda kazi zaidi katika ulimwengu huu, wanangu, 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 jitakaseni sasa, ingali mshtaki wenu amefungwa, ingali mshtaki wenu amefungwa, anatenda kazi zake kwa uficho. Atakapofunguliwa, wanangu, atatesa ulimwengu, atatesa ulimwengu. Roho ya mnyama itatembea wazi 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 katika ulimwengu. Wako wanadamu waweza mkaona ni wanadamu, lakini ni mapepo yaliyoko kwa sura ya mwanadamu yaliyoingoja siku ile yatazilika, siku ya mnyama ikifika kutenda kazi. Oh, shetani ajaye kwa umbo la mwanadamu katika kizazi hiki sasa, wakati atazilika waziwazi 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 waziwazi, atazilika, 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 atazilika makucha yake, atazilika, atangamiza, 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 atangamiza wanadamu wengi, wanadamu wengi, wengi wasiokuwa na hofu yangu mimi Mungu, wengi wasionikiri mimi Mungu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wengi siku ile watatapatapa huku na huku wakitafuta msaada, lakini hawatauona. Wengi watatapatapa huku na huku wakilitafuta neno langu, nao hawataliona. Na wakati utakuwa kujiokoa kwa mwanadamu, kwa damu yake mwenyewe, kwa nafsi yake mwenyewe. Mwanadamu, je, utavumilia? Utavumilia? Sasa naja kwako kwa upendo na kwa upendo na kwa upole, nikikufunza neno langu. Hebu tii sasa, ingali ukiwa hai, ingali ukiwa na hai, ingali ukiwa na ufahamu. Mwanangu, kuna wakati unakuja utatafuta neno langu la uzima, hutaliona, hutaliona. Giza la shetani litakuwa limeufunga ulimwengu, litakuwa limeufunga ulimwengu, litakuwa limeufunga ulimwengu. Oh, shetani atakuwa amefunguliwa, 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 amefunguliwa katika ulimwengu huu, amefunguliwa katika ulimwengu huu. Mtamwona mnyama akitembea wazi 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 wazi, hapatakuwa kuuza wala kununua, mpaka wale walio na chapa ya yule mnyama liko sikikikikikikaka liko sakakakakaka liko sikikikikikaka na kanisa langu watakaoishi kwa imani yangu, watakaovumilia mateso yale, mimi Mungu nitawastai, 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 nitawastai. Maana baada ya yale mimi Mungu nitakuja kwa ajili ya amani tena katika ulimwengu. Oh, kukusanya masazo yangu tena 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 tena. Wanangu, Wanangu, wakati utawala wa mnyama, wengi wataitafuta mauti, haitakuwepo. Wengi watatamani wafe, hawatakufa. Mauti nayo itawakimbia, ili neno langu lipate kutimia, ili neno langu lipate kutimia. Mwanadamu, hebu elewa sasa, yote niliyoyaandika katika kitabu cha uzima lazima yatatimia, yatatimia. Liwe baya liwe jema kwako mwanadamu, litatimia. Liwe baya liwe jema, amini, litatimia. Yote niliyoyatabiri katika kitabu cha maneno yangu matakatifu, niliyoyatabiri kwa nabii Danieli, niliyoyatabiri kwa nabii Yeremia, niliyoyatabiri kwa nabii Eliya, yote yatatimia kwa wanadamu, kwa macho ya wanadamu yote yatatimia, yatatimia, yatatimia. Hakuna neno litakalosazwa hata nije mimi mwana wa Adamu kunyakua wateule wangu, lazima yote yatakuwa yamethibitika, yamethibitika machoni pa wanadamu, yamethibitika machoni pa wanadamu, yamethibitika machoni pa wanadamu. Na wengi siku ile watayalaani matumbo ya mama zao yaliyowazaa na kuambia, kwa nini nilizaliwa? Oh, nilikuleta kwa makusudi tu ili upate kuyatambua haya. Mwanadamu, chagua njia mbili za kupitia. Chagua sasa maisha utakayoyaishi. Utaishi maisha utakatifu au utaishi maisha ya uovu? Chagua mwanadamu, chagua mwanadamu, chagua mwanadamu, chagua mwanadamu, chagua mwanadamu. Utaishi kwa kufuata nia yako mbaya au utaishi kwa kunifuata mimi Yesu Kristo wa Nazareti? Nipo, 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 nipo. Nilivumilia masikitiko yote niliyachukua pale Golgotha. Nilichukua aibu ya wanadamu, nilichukua masikitiko yenu wanadamu, nilichukua aibu yenu. Nilikubali kuvishwa taji lililoharibika kwa ajili ya nafsi zenu wanadamu. Nilikubali kuvishwa taji la miiba wanangu, kwa ajili yenu wanangu, kwa ajili yenu wanangu. Nilikubali kuvuliwa nguo pasipo aibu wanangu, kwa ajili ya nafsi zenu wanangu. Nilikubali kujishusha kwenu, kujishusha kwenu, kujishusha kwenu, kujishusha kwenu, kujishusha kwenu. Nikaona haitoshi, nikaona nitoe nafsi yangu kwa ajili yenu, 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 kwa ajili yenu. Wengi ninaponena mambo kama haya wanafikiri ni kama mchezo, ni utani naigiza. Sijaja kuigiza katika ulimwengu huu. Nasema iliyo kweli yangu, nasema ulio kweli yangu, nasema uhalisia wa mwanadamu atakaopitia, wa mwanadamu atakaopitia. Mimi ni Mungu tu, nitabaki kuitwa Jehova ile. Mimi ni Mungu tu, nitabaki kuitwa Jehova Nisi. Majina yangu yako pale pale, ni jina moja, lakini waweza ukaniita Jehova Shama, ni mimi yule. Waweza ukaniita Jehova Nisi, ni mimi yule. Utendaji kazi wangu uko pale pale. Mwanadamu hata libadilisha jina langu, litabaki pale pale, litabaki pale pale, litabaki pale pale, litabaki pale pale, litabaki pale pale. Na wakati ndipo mi Mungu nitazilisha wale wanaonipenda mi Mungu, wale wanaonipenda mi Mungu, wale wanaonipenda mi Mungu, wale wanaonipenda mi Mungu. Maana shetani atakuja na hasira zake, atamhoji mmoja baada ya mwingine na kumuuliza, je, wanipenda mimi Mungu? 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 Wanangu, ili neno langu litimie, kubali kuingia katika ufalme wangu ukiwa na jicho moja, ukiwa na mkono moja, ili uone ufalme wangu, neno langu litatimia. Aheri utoe kiungo chako kimoja kwa ajili yangu mimi Mungu, ili unione mimi Mungu, ili unione mimi Mungu, maana hayo ni maumivu tu ya ulimwenguni hapa. Oh, wanangu, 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 mimina nafsi yako kwa ajili yangu. Fungua tu, fungua tu moyo wako kwa ajili yangu. Hebu nikabidhi mimi Mungu, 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 nikabidhi, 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 nikabidhi mwanadamu moyo wako, nikabidhi mwanadamu moyo wako, niujengee imani yangu mimi Mungu. Oh, atakayevumilia hata mwisho, huyo ndiye atakayeokoka, huyo ndiye atakayeokoka, huyo ndiye atakayeokoka, na huyo ndiye atakayeniona mimi Mungu. Wengi wanasema wananipenda mimi Mungu, lakini wengi wao siku hiyo hawatavumilia. Wengi watakana imani zao, wengi watakana imani zao, wengi watakana imani zao, wengi watakana imani zao, wengi, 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 wengi watakana imani zao. Mwanangu, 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 robo tatu za ulimwengu zinatenda kazi na Lusifa. Robo tatu za wanadamu wa ulimwenguni hapa wanatenda kazi na Ibilisi, wanatenda kazi na Ibilisi. Mwanadamu asikudanganye ya kwamba ananikiri mimi Mungu. Je, anafuata katika matakwa yangu mimi Mungu? Je, amelishika neno langu? Je, amejitenga na mambo ya ulimwenguni hapa? Kuingia katika madhabahu zenu na kutoka sio solution ya kuniona mimi Mungu. Wengi wataniabudu katika ulimwengu huu, wengi watajiita ya kwamba ni watumishi wangu, lakini nitawaacha, nitawaacha, nitawaacha. Sitatwaa wanadamu watafutao hekima kwa ulimwengu, sitatwaa wanadamu watafutao hekima kwa ulimwengu. Mimi Yesu Kristo wa Nazareti sikutafuta hekima kwa ulimwengu, bali ulimwenguni walinikataa, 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 walinikataa na kunikana na kunikana na kunikana na kunikana. Wewe ni nani hatupendwe na ulimwengu katika dunia hii? Mwanadamu, mwanadamu itafutaye haki yangu, wengi watakuchukia, wengi watakukataa, wengi, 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 wengi hawatakukubali. Wengi watasema wewe ni pepo, wewe ni mwongo, wewe, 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 wewe. Wengi kweli yangu wanaibatiliza na kuipa jina la shetani, lakini uongo ndio wanasema ni mimi Mungu. Mimi Mungu sitendi kazi na uongo, nataka nieleweke kwa wanadamu wa ulimwengu. Wengi, wengi, siku ile ndipo matendo ya wengi yatathibitika mbele zangu. Wengi, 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 siku ile matendo yao ndipo yatapata kuthibitika machoni pangu. Maana hapo sasa weza kuwaita majina kila namna, lakini ipo siku wanangu, atajulikana, atajulikana mwana kondoo na mwana mbuzi, atajulikana siku ile ya fujo, atajulikana mwana kondoo na mbuzi, atajulikana. Mwana kondoo ataenda katika mkono wa kumi na mwana mbuzi Ataenda katika mkono wa kushoto, naye ataenda kwa baba yake shetani mwongo, atahukumiwa. Nitawatupa katika ziwa liwakalo moto. Wanangu, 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 msikiapo jehanamu ipo, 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 wanangu, jehanamu ipo, lakini bado sijaweza kuwatupa ulimwengu katika jehanamu ya moto yenye makali. Bado wapo, wapo kuzimu kwenye magojeo, wapo, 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 wapo kama wateule wangu ambapo bado wako paradiso, bado wako paradiso, bado nao hawajaweza kuiona Yerusalemu mpya, bado hawajaweza kuiona. Wapo kwenye magojeo wakisubiri siku ile ya harusi ya mwana kondoo, wakisubiri siku ile ya harusi ya mwana kondoo. Liko sikikikikaka, lipoko sikikikikikaka, liko sikikikikikikaka, lipoko sikikikikikikaka, likaka, lipoko sikikikikikikikaka, lipoko sikikikikikikaka, likaka, lipoko sikikikikikikikaka, lipoko sikikikikikikaka, likaka sikikikikikaka, likosaka, likosikikaka, lipokosaka, likakasikikikikaka, lipokosikikikaka, likosikikikikikaka, likakasikikikikaka. Nieleweke kwako mwanadamu, nieleweke kwako mwanadamu, nieleweke kwako mwanadamu, nieleweke kwako. Navaa umbo la mwanadamu nipate kukufundisha haya. Tena mimi nakiangalia kilichodharaulika, kisichokuwa na hekima kwa ulimwengu, kilichodharaulika machoni pa wanadamu, nami nipate kukitumia sasa, nipate kukitumia sasa, nipate kukitumia sasa. Mambo haya yatadhibitika siku ile, mambo haya yatadhibitika siku ile. Wengi wanapoteza kondoo zangu, liko sikikikikikikikaka, lipoko sikikikikikikikikaka. Ole wao wachungaji, ole wao, ole wao, ole, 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 ole wao wachungaji, ole wao, ole wao, ole wao, ole wao wachungaji, potezao kondoo zako, wapoteza kondoo zako, wapoteza kondoo zako. Mwanadamu, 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 oh, mwanadamu, mwanadamu, nije kwako kwa sura hivi upate kunielewa sasa ya kwamba dunia hii imeharibika, imeharibika. Nije kwako kwa njia gani sasa upate kunisadiki ni mimi Mungu, upate kunisadiki, upate kunisadiki. Nauliza kwako mwanadamu, nije kwa umbile lipi? Liko sikikikikikaka, nivae mnyama na hapo utanikataa, utasema mnyama huo amepagawa na pepo. Nije kwa njia ipi mwanadamu nipate kueleweka kwako, upate kunikiri mimi Yesu Kristo ninayesema, ambaye sichangamani na wa ulimwengu. Ni mimi, ni Mungu ambaye sichangamani, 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 sichangamani. Mimi ni Mungu nisiyechanganyika.
Na uovu. Oh, mimi ni Mungu nisiyechanganyikana na uovu. Mimi ni Mungu nisiyechanganyikana na uovu. Mwanadamu, mwanadamu, wewe waweza ukawa shahidi katika macho yako ya mwili. Uingiapo kupika chakula, huwezi ukapika na uchafu. Lazima utachambua, lazima utachambua, lazima utachambua, lazima utachambua. Ukihitaji kula chakula kilicho kisafi, utachambua, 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 utachambua. Makapi yatabaki pembeni, utakusanya vyakula vilivyo visafi na ndipo upate kuvitumia. Kwa nini usile vilivyochanganyikana na uchafu? Mwanadamu, vivyo hivyo sivyotamani kuna vyakula vya ulimwenguni hapa visivyokuwa na uchafu. Hata mimi Mungu sichanganyikani, sichanganyikani tena. We mwanadamu waweza ukajisahau wakati mwingine, usisafishe jinsi inavyokupasa, lakini mimi Mungu ni mtakatifu. Yaani mimi Mungu ni mtakatifu. Hata katikati ya vazi lako likuwepo doa, nahitaji ulisafishe iwe rangi moja, design moja, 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 moja. Mimi Yesu ni namba moja, nitabaki kuitwa moja milele na milele. Mimi Mungu ni namba moja, nitabaki kuitwa namba moja milele na milele. Oh, nitatoa walio katika vazi moja takatifu lisilotiwa na unajisi, lisilotiwa na makunyanzi. Hao ndio nitakaokuja kuwavuna. Ulimwengu sasa nielewe, ulimwengu sasa nieleweni, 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 nieleweni. Ni kweli mtajifariji katika ulimwengu huu ya kwamba siku ile mtaniona. Hamtaniona katika maovu yenu, hamtaniona, hamtaniona, hamtaniona. Mimi ni Mungu ninaenena nanyi, niliangikwa pale Goligota kwa ajili ya nafsi zenu. Nimekuja tena kwa damu yangu ikimwagika pale Goligota, na kwa alama zangu mikononi, na kwa alama zangu mikononi na miguuni. Oh, nikitimiza tena kazi wanangu, kazi wanangu, kazi wanangu. Nimekuja tena kuokoa ulimwengu, kuokoa ulimwengu, maana umepotoka, umeniasi mimi Mungu, umeniasi mimi Mungu, umeniasi mimi Mungu, umeniasi mimi Mungu, umeniasi mimi Mungu. Nacho kizazi hiki nitakiangamiza kama nilivyoiangamiza Sodoma na Gomora. Nitaiteketeza, nitateketeza, nitateketeza, nitateketeza wale wanaojisifu katika ulimwengu huu, wanaotafuta hekima kwa ulimwengu huu, wote nitawatoesha, wote nitawatoesha, wote nitawatoesha, wote nitawatoesha. Ombeni asiwepo mwenye mimba na kunyonyesha. Ombeni siku ile asiwepo mwenye mimba na kunyonyesha. Tena ni nani aitamanie siku yangu mimi Mungu ifike? Ni nani aitamanie siku hiyo ifike? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani anaitamani siku ya ghadhabu yangu ifike? Ni nani huyo? Wengi wanasema sipo mimi Mungu. Mwanadamu umefungwa tu, umefungwa. Sasa nimekuja kwako. Ebu jifanye ni kama mjinga ambaye asiyekuwa na akili, ili upate kuniona mimi Mungu. Wengi waliojifanya katika ulimwengu huu na haki wananielewa mimi Mungu, hao hawataniona. Paulo na Sila walikubali kuvuliwa hata nguo. Oh, walikubali kufananishwa kama machizi wasiokuwa na akili kwa ajili ya neno langu, kwa ajili ya injili yangu, kwa ajili ya injili yangu. Wewe ni nani unajiita wewe ni mwenye haki? Hupitii magumu yoyote yale, ulimwengu unakukubali, ulimwengu unakukubali. Mimi najua aliyoko upande wangu, ulimwengu umewakataa, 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 ulimwengu umewakataa, ulimwengu umewakataa, ulimwengu umewakataa, ulimwengu umewakataa.
Umewakataa. Tengeneza sasa mwanadamu njia zako, tengeneza sasa mapito yako, angalia ni wapi ulipoanguka upate kutubu na kurejea tena kwa mara nyingine. Angalia mwanadamu ni wapi ulipoanguka, chunguza njia zako, chunguza matendo yako, chunguza mienendo yako, ni wapi ulipoanguka upate kutubu na kurejea magotini pangu mimi Mungu, na kurejea magotini pangu mimi Mungu. Hekima ya ulimwengu huu haitakusaidia kitu, haitakusaidia kitu, haitakusaidia kitu. Na wakati wanangu ni wa mwanadamu moja moja, wokovu wangu ni wa mwanadamu moja moja, wokovu wangu ni wa mwanadamu moja moja, ni wa mwanadamu moja moja, ni wa mwanadamu moja moja. Hebu angalia siku ile itakapofika, wawili watalala katika kitanda kimoja, lakini mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanangu, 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 watakuwepo katika familia watu watano, watu sita, wengine watataliwa, lakini wengine watabaki. Hebu fikiri sasa, wewe ni nani unayemtumikia katika ulimwengu huu, ili udhibiti mapema kabla wakati ule, ili mashtaka yako yasiwe mengi, yasiwe mengi, yasiwe mengi, yasiwe mengi. Chagua moja, chagua moja, chagua moja, chagua moja. Wanadamu wa ulimwengu wanapenda kutumia misali inayosema chagua kusuka au kunyoa. Oh mwanangu, walio upande wangu si wa michanganyo, wao ni watakatifu, wao ni watakatifu, wao ni watakatifu. Wao ni watakatifu, wao ni watakatifu, wao ni watakatifu, wao ni watakatifu, wao ni watakatifu. Hebu tazama, kwa nini mwanadamu atumie misali kama hiyo? Kwa nini atumie misali kama hiyo, kama hiyo, kama hiyo, kama hiyo, kama hiyo, kama hiyo? Kusuka, kusuka, kusuka kwangu mimi Mungu hakuko. Kusuka mimi kwangu mimi Mungu hakupo. Ndio maana misali inasema chagua kusuka au kunyoa. Walio upande wangu ni watakatifu. Kunyoa ni kusafisha vazi lako, ni kujitakasa kila wakati. Lakini mwanadamu tafutapo uzuri katika ulimwengu huu, kutafuta kuondoa uhalisia wako, huko nako ni kuchafu. Usukapo nywele yako wakati ni kipilipili, wakati hahitaji kurefuka. Wewe unang'ang'ana ufanane kama na watu wengine wale uliowazoelea wewe. Wanangu, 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 wanangu. Mwafrika nywele yako ni fupi, tena ni kipilipili. Oh Mwafrika, Mwafrika, huna nywele ndefu mwanangu. Nilikumbia nywele fupi. Tena wokovu umekuja kwa Waafrika sasa. Maana wale mi Mungu wamenikataa, wanafuata mambo yao ya hiana, wanafuata mambo yao machafu na kujiita kwamba ananijua mi Mungu, kumbe ndani yao hata wanijui. Na siku ile wengi nitawakataa hao mnaoiga kutoka kwao. Wamekuja kuharibu ulimwengu, wamekuja kupotosha ulimwengu kwa mavazi, kwa mitindo, wamekuja kupoteza, wamekuja kupoteza. Na yeyote anayewafuatisha wanadamu kama hao hataniona, hataniona mi Mungu, hataniona mi Mungu. Ni mpango wa Ibilisi, ni mpango wa Shetani, anawatumia hao ili kupoteza ulimwengu. Ndio maana nimekuja kwa kasi kwa Waafrika nipate kunena nao habari zangu mimi Mungu, wapate kugeuka mara moja na kujitenga na mambo ya ulimwenguni. Lakini wengi wao wanatamani kufanana na wale, lakini siku ile hawataniona mimi Mungu. Ole wake ajifananishaye na mwanadamu mwingine, ole wake, ole wake, ole wake, ole wake, Ole wake. Usitamani kufanana na mwanadamu, tamani sasa mwanadamu kufanana na mimi. Maana ukifanana na mimi utaniona. Ukifanana na mwanadamu utapotea katika njia ya uangamifu, utapotea katika njia ya uangamifu. Maana mwanadamu huyo unayetamani kufanana naye kila wakati anafanya mambo ya hiana yasiyonipendeza mimi Mungu, ili kujionyesha kwa wanadamu, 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 ili kujionyesha kwa wanadamu. Mimi ni Mungu, ni Mungu nisiyepingika, mwanangu, mwanangu, mwanangu. Mwenye masikio nasikia haya ambayo Roho wa Mungu ayaambia makanisa.
Inua moyo wangu nizungumze nawe, inua moyo wangu niseme nawe, oh. Tuongee lugha ya mbingu, dunia isisikie. Oh. Natamani sana kuzungumza nawe.